Yes, mtazamaji wa Kitenge TV, ikiwa tunaendelea kutazama michuano ya Mapinduzi Cup inayotimua vumbi visiwani Zanzibar, lakini hii leo uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba underline ya Bijo imeweza kutoa onyo kali kwa yeyote anayehusika kuweza kukopi na kupesti jezi zinazotengenezwa na Vunja Bei na kuuza kiolela holela, na nukuu: tunawakumbusha kwamba Simba Sports Club mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 2021 imeingia mkataba rasmi na Vunja Bei Tanzania Group Limited wa kutengeneza na kuuza jezi na vifaa vingine mbalimbali vya michezo vya klabu ya Simba. Hivyo basi tunatoa taarifa na onyo kuwa kuanzia tarehe 1 Julai 2021 jukumu la kutengeneza, kusambaza na kuuza vifaa tajwa hapo juu ni la kampuni la Vunja Bei Tanzania Group Limited pekee. Hivyo basi kwa wale wote wanaohusika na usambazaji wa jezi na bidhaa nyingine zenye nembo ya timu ya Simba ambazo hazijazalishwa na mzabuni wetu wa sasa kwa maana ya Vunja Bei Tanzania Group Limited, wanatakiwa kuhakikisha hawauzi au kusambaza jezi au bidhaa zenye nembo ya Simba sokoni, madukani au sehemu yeyote ambapo jezi au bidhaa hizo huuzwa ifikapo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022. Itambulike kuwa na kuna zoezi la ukamatwaji wa wauzaji na wasambazaji jezi feki na bidhaa zingine unaendelea hivi sasa nchi nzima kwa kushirikiana na jeshi letu la polisi Tanzania. Hivyo ukikutwa unaingiza, kusambaza au kuuza jezi zingine zenye nembo ya Simba ambazo hazijazalishwa na mzabuni wetu wa sasa, utakamatwa na kushtakiwa kama mhujumu uchumi, kwa kuwa tuna uhakika mzabuni wetu aliyepita alishamaliza kuuza jezi zake alizozalisha. Tunawaomba wanachama, mashabiki na wadau wote wa michezo hapa Tanzania, nchi za jirani, kununua jezi na bidhaa halisi za timu ya Simba na kutoa taarifa pale mtakapogundua au kuona mtu yeyote anaingiza, kusambaza au kuuza jezi zisizo halisi zenye nembo ya timu ya Simba, kutoa taarifa haraka kwenye uongozi wa Simba na Vunja Bei Tanzania Group Limited, na zawadi nono itatolewa kwa yule atakayetoa taarifa itakayofanikisha kukamatwa kwa wauzaji na wasambazaji wa jezi hizo halisi zenye nembo ya Wekundu wa Msimbazi Simba almaarufu underline Abijo. Taarifa hii imetolewa na mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, ama bingwa tetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ya NBC. Waswahili wanasema ukimchezea Simba sharubu atakutafuna ama atakuchana chana, na asiyesikia la mkuu basi huvunjika guu. Langu jina Geoffrey Moses Kalunduka, Kitenge TV.